Naitwa Manase Samuel, ni fundi mitambo hapa Shalom Temple. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Kama kanisa tumeweza kupata kifaa kipya cha mziki cha kutufanyia maboresho zaidi, ni in-ear. Ni kifaa ambacho kinamsaidia mtu yoyote ambaye anataka kusikiliza kwa weledi au kwa ufasaha zaidi sauti, kama mpata mrejesho wa sauti wa kile anachokifanya, iwe ni mpigaji au ni mtangazaji yoyote au ni mhubiri au yoyote ile. Sasa kwa hapa kanisani tumenunua hizi in-ear kwa ajili ya wapigaji na waongozaji, wale leaders ambao watakuwa wanaongoza nyimbo za kusifu na kuabudu. Kifaa hiki ni kinaitwa Stuga in-ear, hii kampuni ya Stuga inao ziko 10 hizi receiver zake, na hii ni transmitter ambayo inafanya kazi katika mfumo wa wireless ambao tayari tumesha set frequency kwa ajili ya wapigaji na leaders. Kwa hiyo washirika wetu hapa Shalom watarajie mziki mzuri hasa kwa wapigaji na kwa waongozaji. Kwa watapata mziki mzuri sana ambao uko balanced, tofauti na monitor ambazo ziko hizi tunaziita wedge monitor, tofauti na monitor speaker ambao zinakuwa stejini. Maanake unakuta saa nyingine monitor speaker hizi za stejini zinapotoa sauti kunakuwa kama labda kama kanisa sio soundproof na vitu vingine, kunakuwa na mwingiliano wa sauti na kulingana na mazingira ya eneo husika ambalo mnafanya hilo tukio. Lakini kwa in-ear, mpigaji au mwimbishaji au mtumiaji yoyote wa in-ear anapata sauti iliyo clear, isiyoathiriwa na mazingira, inayotoka moja kwa moja kwenye mixer. Kwa hiyo quality ya mziki naamini kwa wapigaji wetu itaongezeka sana, na pia hata namna ya upangiliaji wa nyimbo, wapi labda kuna sehemu labda wamepiga kitu tofauti au kuna mabadiliko ya mziki wanataka kufanya, itakuwa rahisi sana kwa muongozaji wa mziki, yani music director, kuwasiliana na leader, wapi pa kusimama au wapi pa kuendelea, kipi akieke ili waweze kwenda vizuri. Watakuwa na uwezo wa kucommunicate stejini kupitia in-ear au kwa leader kutoa ishara yoyote ambayo kama music director hajaelewa anaweza kumuuliza kutumia mic yake pale, na muongozaji atakuwa anasikia direct katika kifaa hiki cha in-ear nilichokivaa. Mhubiri kuvaa ni kwa ajili ya kujimonita mwenyewe au kusikia, kujisikiliza vizuri anavyo sauti yake inasikikaje anavyohubiri. Sasa kwake ile ni tuseme ni option, sio lazima, ila ni yeye akiamua. Akiamua kuomba na yeye awe anatumia, sawa, tutamtengenezea, tutasetia frequency zake kwenye hii, tutampa ya kwake ambao itamsaidia. Jumla hiki ni kimojawapo, sample mojawapo ambayo nimeshika, lakini hizi ziko 10 na zinaongozwa na hiki chombo hapa ambao ni transmitter, na hii nilichoshika hii ni receiver. Hii ndio inarusha signal kutoka huku, hii inapokea kwa mfumo wa wireless. Kwa mimi ningependa kushauri kama makanisa mengine kupata chombo kama hiki, kwani kumsaidia mpigaji kujisikiliza vizuri kile anachokipiga kinamfanya aweze kufanya vizuri katika kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo kanisa kama nguvu yake, wana nguvu nzuri ya kiuchumi, pia wanaweza kupata hiki kuwasaidia wapigaji wao namna ya kufanya vizuri katika kumwabudu Mungu kwa upande wa kanisani, katika kumwabudu na kumsifu Mungu katika viwango vya juu, na kwa sababu pia Mungu wetu anapenda asifiwe katika ustadi. Kwa hiyo mpigaji anapopiga anajisikia vizuri kwenye in-ear, inamsaidia yeye pia kufanya vizuri zaidi. Napenda kuwashukuru washirika wote wa FPCT Shalom Temple kupitia mradi ule waliofanya wa nyimbo za wokovu ambao na mtumishi wa Bwana alijitolea kuudhamini. Baadaye katika matokeo, katika kuzindua, ikatusaidia kupata hiki chombo. Sasa Kwa kusema hivyo niseme Mungu awabariki sana wote walioshiriki kwa namna nyingine, iwe katika kuchangia, iwe katika mawazo, iwe katika shughuli nzima ya kusaidia manunuzi ya hiki chombo na usafirishaji mpaka kikatufikia hapa kanisani. Mungu awabariki sana.